Praise God, praise God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Basi ashukuriwe Mungu wa milele. Yeye anayetujali, anatulinda, hutupigania na kututetea siku zote. Ashukuriwe milele kwa upendo wake, neema yake na mamlaka yake. Yeye ni Bwana katika maisha yetu, ni Bwana anayetujali, anayetulinda, anayetutetea, anayetupigania. Sifa ni zake milele. Siku ya leo tuko siku ya Alhamis, tunamshukuru Mungu aliyesababisha tunafika siku hii, na sisi kwa wingi wa rehema, neema na upendo wake tuliouona kwake tumeamka naye. Kabla hatujafanya kitu chochote, tunamwambia Bwana, ni wewe unastahili, ni wewe unaenea, ni wewe unatosha. Watoto wako tumekuja mbele zako kukuinua, tumekuja mbele zako kukutukuza, tumekuja mbele zako kusema asante, kwa kuwa we ni mzuri, we ni mwema na unatosha. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Praise Jesus, haleluya. Basi bila kukawia, wapendwa, acha tusome kitabu cha Waefeso, sura yake ni ya 2 mstari wa 4 hadi ule wa 6. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. My God. Kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Ina maana ulimwengu ulikuwa umekufa nje ya mpango wa Mungu kupitia kosa la Adamu. Kwa hiyo Adamu wa kwanza alileta mauti, na kila waliotokana na yeye au uzao wake wote ulikuwa na umauti ndani. Kwa hiyo tulikuwa duniani hatuna tegemeo, hatuna tumaini ya maisha. Tulikuwepo hatuoni mbele, tulikuwepo hatutegemei na hatutumainii. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema na upendo wake mkuu, akasema hawa watu hawafai kufa, akamtoa mwanaye wa pekee ili wamwaminie wasife vibaya, bali wawe na uzima wa milele. Oh, haleluya! Alitufufua pamoja naye. Wapendwa, tulikuwa wafu. Mfu hana tumaini, mfu hana tegemeo, mfu haoni mbele au nyuma. Kwa hiyo alipotufufua, ina maana ametuambia amkeni na muelewe kwa nini nimewaumba na mfanye mapenzi yangu. Hajatuumbia kingine isipokumsifu na kumwabudu na kufanya yale anayoyapenda. Sisi tumekuwa wa kwanza, kabla hatujafanya chochote, tunaamka tunamuinua, tunaamka tunamtukuza, tunaamka naye Bwana. Haleluya, haleluya! Ni upendo wa namna gani aliyotupenda mpaka akamtoa mwanaye wa pekee, akaenda msalabani, akafa, akamwaga damu kwa ajili yetu. Hapo pote ni upendo mkuu ili atutoe mautini. Ilikuwa ni process ya kwenda msalabani, kaburini, ili Tufe naye na tufufuke naye. Kwa nini tufe naye? Alichukua miili yetu itakayokufa, miili yetu yenye umauti akaitia msalabani. Kwa hiyo tukapata ushindi pale. Ndio maana wanaomwamini wote wanao uzima wa milele. Akatukirimia huyo uzima, akatuketisha mahali pa mbinguni. Oh, haleluya! Tukaketi pamoja naye mahali pa rohoni, tukaketi pamoja naye mahali pa mbinguni katika Kristo Yesu. My God, mahali alipotutia ni mahali ambao hata giza likiinuka, shetani akiinuka, hawawezi wakatutoa kwa kuwa tumeketi naye. Na huyu Yesu ndiye aliyeshinda kifo na mauti, kwa kuwa shetani ni roho ya kifo na mauti. Ina maana ametuketisha pamoja naye mahali pa mbinguni katika ulimwengu wa roho, ambaye vita vya kiroho havina mamlaka kwetu. Mpendwa, nimekuja kukwambia vita unavyoviona sio vya kukushinda, bali unahitaji kupandisha imani, kwa kuwa wewe umeketishwa juu, devo iko chini. Ndio maana nasema mtakanyaga nyoka na nge. Ina maana nimewainua ili joka awe chini, muwe na mamlaka ya kumkanyaga na kumharibu katika jina la Yesu. Haleluya, praise God. Kwa hiyo Mungu akatuketisha mahali ambayo tunaweza tukakanyaga nyoka na nge, tukapiga tukaharibu. Simama mpendwa wangu, simama ndugu yangu, ili uweze kukanyaga kila kinachoinuka. Hayo magonjwa unayoyaona, Bwana ameenda nayo msalabani. Hizo shida unazoziona ameenda nazo msalabani, hazina mamlaka kwako. Simama leo, omba, tangaza, declare katika jina la Yesu. Nimekombolewa na damu ya Yesu, mimi ni mshindi, giza lina mamlaka kwangu, nimepewa uwezo juu ya nyoka na nge na uwezo wote wa Ibilisi. Nimeketishwa na Bwana mahali pa mbinguni, ninayo mamlaka ya kushinda vita vyote vinavyoniinukia katika jina la Yesu. Mpendwa unaonisikiliza, uweza wa mbinguni ukakufungua, ukakupigania, ukakutetee. Pokea ufungulivu katika jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya. Anza kuomba. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray somebody, begin to pray, begin to pray. Tumeamka na Bwana. Omba, omba in the mighty name of Jesus. Begin to pray by fire, by power. Kila kinachokuinukia, fungua moto, achia moto. Umepewa uweza, umeketi na Yesu mahali pa mbinguni. Ina maana hapo una mamlaka juu ya vita vinavyoinuka, una mamlaka ya kila kitu kinachokuinukia. Mpendwa, simama, achia moto. Yeye ni moto ulao, unayeketi naye ni moto ulao, umefanyika kitu kimoja na yeye. Washa moto, achilia moto katika jina la Yesu. Leo Mungu akajidhihirishe, kila kinachokuinukia kikapigwe moto, kikapige shuti ya moto katika jina la Yesu. Uwe na siku ya baraka, ya ushindi na mafanikio, ukamwone Mungu kwa vingine viwango. Kila kinachoandaliwa, roho zote za accident hazitafanyikiwa kwako, kwa familia yako. Natangaza ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba, omba, tangaza, kiri. Tunaomba na Bwana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, pray.